بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratu Ibrahim, aya iliyokuwa mbele yetu leo ni aya nambari 19 biidhnillahi tabaraka wa taala. Maazimio ni kufika aya nambari 24 katika paragrafu hii. Allah anasema, bala a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi in yasha' yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Aya hii bado ni muunganiko aya nyuma ambayo Allah tabaraka wa taala katika maudhui hii alimalizia kutueleza hasara kubwa ambayo viumbe wataipata siku ya Kiyama kwa sababu tu ya kutomwamini Allah tabaraka wa taala. Katika ardhi hii, ili wewe upate malipo kwa ukifanyacho, kuna masharti, na masharti haya yasipotimia, hata kama dhahiri jambo la kheri, basi ni hasara kwa kubwa utaipata mbele ya Allah siku ya Kiyama, kuadhibiwa na kutolipwa kwa sababu umekosa masharti ya kufanya amali ile. Masharti makuu ya sisi kuboresha ibada zetu, kwanza, mfanyaji anayefanya afanye kwa ajili ya Allah, ikhlasu nia, afanye kwa ikhlas, atarajie kwa alifanyalo malipo na jazaa kwa Allah tabaraka wa taala, ajue ni nani anayemfanyia na anastahili kufanyiwa hivyo, hakuna mbadala, ajue hilo. Lakini sharti la pili, mfanyaji anayefanya amali hiyo lazima yeye mwenyewe awe Muislamu. Kama si Muislamu haitokubalika, pamoja na nia yake nzuri aliyokuwa nayo, lakini awe Muislamu. Akiwa nje ya itikadi sahihi, yani akishirikisha tu, hata kama ni afanyapo ni Muislamu, lakini akafanya shirki, hana kitu. Sambamba na hilo, kuwe kuna kitu mutaba unaolifanya liwe limeelekezwa na kutendwa na kuthibitishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kinyume chake itakuwa ni zero. Kwa hiyo kuna watu katika ardhi watakuwa hawana imani, hawamwamini Mungu au wameshirikisha washirikina, lakini wanafanya kheri nyingi kuwafanyia viumbe katika ulimwengu huu, misaada mbalimbali, huduma za kijamii wanazifanya, kuwasaidia watu wenye haja na mengine mengi wanayafanya ya kidhahiri ni ya khairati, lakini kwa sababu wafanyaji wao si watu sahihi katika nafsi zao, itikadi zao, wana itikadi mbovu ya ushirikina na ukafiri katika nyoyo zao, basi matendo yao mbele ya Allah haitokubaliwa. Kisa ambacho Allah akatupigia mfano wa hasara hiyo kwa tasbihi tamthili aliposema mathalu alladhina kafaru birabbihim, mfano wale ambao waliomkufuru Mola wao wakafanya kheri katika dunia hii, lakini hawana imani kwa Mola, wameritadi au ni makafiri tangu asili. A'maluhum, matendo yao sasa hawa watu, karamadin, yatakuwa ni kama jivu. Matendo yao ni kama jivu, ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, jivu hilo lilipeperushwa na upepo katika siku yenye ya dharuba kali, kimbunga kikali, jivu likapeperushwa. Na wao sasa matendo yao ni mfano wa jivu. Kama tulivyoona jivu halina manufaa yote kwa binadamu, basi tena na matendo yao hayana manufaa yote. Siku ya Kiyama yatapeperushwa, hayana malipo, kama unavyoona upepo unapeperusha jivu, kulipeperusha likatokomea huko, hawana kitu. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, hawatoweza kwa kile ambacho wamekitenda, hawatopata chochote. Dhalika huwa dhalalu albaidi, na huo ni upotevu uliokuwa mbali kabisa, kwa sababu mtu amefanya mambo lakini hana malipo kwa Allah kwa sababu amekosea itikadi, hakuwa sahihi. Kwa hivyo watakiwa muumini unachokifanya we mwenyewe kuwa sahihi kwenye itikadi yako, si kwa mshirikina. Hukubali matendo yako, taraji malipo kwa Allah ukimwamini yeye, lakini ulifanya liwe sahihi mbele ya Allah tabaraka wa taala, hapo utakuwa sahihi. Kinyume chake manake huna kitu. Sasa haya ambayo inaifuata, ambayo ni darasa yetu rasmi ya leo, Allah anazidi kututhibitishia hiyo istifahamu ya takrir. Sisi tuthibitishie, tuelewe na tufahamu, na hivyo ndivyo ilivyo. Mimi na wewe kumkufuru Mola hatupunguzi kwake chochote kile, bali yeye Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kufanya atakalo na haulizwi. Wewe neema uliyopata kuwepo duniani, Allah akakuondosha akaletwa mwingine akafanya kuliko wewe. Hasara ni yako wewe ambao umediriki na umewajibishwa, umewepo, Allah amekupa tawfiki, umekuwepo, alafu unafanya vurugu, hatari. Kwa hiyo akasema alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Alam tara imekuja kwa lugha dhahiri, huoni? Je, huoni ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu na ardhi kwa haki? Huoni? Si kama kitu kimekuwepo tu basi, kimeumbwa kwa haki, hakikuletwa bure bure kwa mchezo. Hakuumba basi mchezo mchezo, la, ameumba kwa haki. Kwa maana jua natambua, hakuna kingine. Alam tara, jua natambua ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu na ardhi kwa haki, si kwa mchezo. Kuna wajibu maalum utekeleze wewe ulioumbiwa vitu hivyo kwa maslahi yako wewe, na kwa vitu hivyo ndo maisha yako wewe yanapatikana. Hakikuletwa hicho kitu kwamba kipo tu hakina maslahi yote, kwa mchezo, hapana. Kimeletwa kwa maslahi maalum yako wewe kiumbe. Kwa hivyo Allah anasema in yasha yudhhibukum, Allah akitaka nyinyi atakuondosheni, wa ya'ti bi khalqin jadid, na ataleta viumbe wengine wapya msiokuwa nyinyi, wakafanya kazi nzuri ya kumtii Allah kwa mujibu wa maumbile. La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nnas walakin akthara nas la ya'lamun. Kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni kubwa zaidi kuliko kuumbwa kwa watu, lakini watu watambui. Kwa hiyo Allah hakuumba mbingu na ardhi kwa mchezo tu, bali kwa haki. Hazikuwekwa tu basi, zimewekwa kwa haki, kwa kazi maalum.
Msaada wa maisha yako wewe unategemewa na mbingu na ardhi. Kwa hivyo wewe umeumbwa mtumiki Allah, msaada wako ni kuwepo kwa mbingu na ardhi. Huna maisha kama hakuna mbingu, huna maisha kama hakuna ardhi. Jeuri ya nini mwanadamu wewe? In yasha, akitaka Allah, yudhhibukum, atakuondosheni, wa yati bi khalqin jadid, na ataleta viumbe wengine wapya msiokuwa nyinyi. Ndo katika aya nyingine anasema wa in tatawallaw, kama nyinyi mtakataa, hamtaki kuabudu inavyotakiwa, mnafanya mnavyotaka nyinyi, yastabdil qauman ghairakum, Allah ataleta watu wengine ambao sio kwa nyinyi, thumma la yakuna amthalakum, kisha watu kuwa kama nyinyi. Hasara ni yako mwenyewe. Anasema katika tafsiri yetu, alam ta'lam ayuha insanu, hujui mwanadamu wewe ya kwamba, tambua wewe mwanadamu, anna Allaha, ya kwamba Allah tabaraka wa taala khalaqa samawati wa khalaqa al-arda bilhaqi, ameumba mbingu na kaumba na ardhi kwa haki. Falam yakhluqhuma abatha, hakuumba mbingu na ardhi kwa mchezo. In yasha idhhabakum ayuha nnas, akitaka Allah kuondosheni nyinyi enyi watu, wal ityanu bi khalqin akhar, na kuleta viumbe wengine, yaabudu wa yuti'uhu, ambao watamwabudu yeye na kumtii yeye, badalan minkum, ambao watakuwa badala ya nyinyi. La adhhabakum, angekuondosheni Allah, wajaa bi khalqin akhar, akaleta viumbe wengine, yaabudu wa yuti'uhu, ambao watamwabudu yeye na kumtii yeye. Fahuwa amrun sahlun yasirun alayhi, na jambo hili ni jepesi tena jepesi sana kwake Allah tabaraka wa taala. Fahuwa amrun, ni jambo kwake, sahlun, jepesi, yasir, tena dogo sana kwake, halina ukubwa wote, ni simple kabisa kuyafanya hayo. Hizi aya zatupa hofu sisi na kutufanya tuwajibike, tuamke, tujue sisi tupo hapa si kwa mchezo, kama ilivyo mbingu na ardhi havikuja kwa mchezo, na mimi na wewe tukuleta kwa mchezo tu hapa. Hasara yake ni kubwa, hailipiki. Muislamu kwenda kuishi maisha ya milele kwa dhiki isiyokwisha, unaiwezaje we kiumbe? Nafasi ni hii na wakati ni huu. Weangalie mbingu ilivyo, iangalie ardhi ilivyo, namna ilivyokuwa tifu kwa Mola, kwa wewe. Kwa nini unashindwa kumtii Mola mtukufu na Allah amekuwekea ardhi? Bali sometime Allah hutuonesha ukorofi wa viumbe, basi mmoja mmoja humuonesha na kuifanya ardhi ifunguke, simtii tena ile kiumbe, inafunguka ardhi, anazama, anatokomea. Kadhalika mbingu hivyo hivyo, hutokezea Allah akaonesha, ikakataa wajibu wake, watu wakateketea, upepo kawa mkali, vyombo vikadondoka angani, watu wakateketea, alimradi ni hivyo. Sasa Allah hakuumba mbingu na ardhi kwa mchezo, kaumba kwa haki. Nami na wewe tupo kwa haki maalum, tuwajibike katika haki hiyo. Anasema katika aya inayofuata akiunganisha na hiyo hiyo, wama dhalika ala Allahi biazizi, na jambo hilo kwa Allah si zito, si mwenye kushindwa. Swala la kuleta viumbe wengine, nyinyi mkaondoshwa ghafla, wama dhalika ala Allahi biaziz, na jambo hilo kwa Allah si gumu, jepesi kabisa, halimshindi. Tunaona wanaweza wakatokomea watu 800 kwa wakati mmoja, watu 5,000 kwa wakati mmoja, watu 50,000 wakafa hapo hapo. Nashuhudia. Kwa Allah jambo hilo si gumu wala si zito, ni jepesi kabisa. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na halikuwa jambo hilo kwa Allah ni gumu au zito, jepesi kabisa. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, Allah aliwadidimiza akawaangamiza kwa dhambi zao, bidhambihim, kwa dhambi zao mwenyewe, hakuna aliyembakisha hata mmoja. Anamalizia sasa, wala yakhafu uqbaha, wala haogopi mwisho wake itakuwa nini. Huyo ni Allah. Mwanadamu wa kawaida lazima aogope, kwa sababu yeye anategemea viumbe kuishi maisha yake. Ili wewe uitwe mheshimiwa, lazima wawepo watu wa kuheshimu wewe. Kwa hiyo watu wakigoma wote, lazima utetemeke, utafute njia. Kwa nini? Kwa sababu wakigoma nake huna uheshimiwa tena. Atakuremote nani? Atakuheshimu nani? Nani atakupa heshima zote? Nani atakaye kutunza wewe? Hakuna. Kwa hiyo lazima utetemeke, urudi. Kuna nini? Allah hana hivyo. Allah ni mkwasi, Nyote mtaondoka na watakuja wengine. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na jambo hilo kwa Allah tabaraka wa taala halimshindi hata kidogo. Anasema walaysa ihlakukum wal ityanu bi khalqin ghairikum, na haikuwa kuangamia kwenu na kuleta viumbe wengine wasiokuwa nyinyi, bimujizin lahu subhanahu wa ta'ala, kama hii hali hiyo itamshinda ya Allah tabaraka, hakuna. Fahuwa ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila kitu ni mweza. La yujizu shay'un, hakuna chochote ambacho kinamshinda Allah tabaraka wa taala. Allah katika aya inayofuata sasa anatuonyesha duniani hapa jamani, kama tulivyoambiwa katika baadhi ya aya nyingine, Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama watu watakuwa na lawama, kulaumiana, lakini wakimsukumia yule na yule, makosa ni yako mwenyewe, kwa sababu uliambiwa hapa duniani kuna kiumbe, kiumbe huyu ametengeneza wafuasi kumkataa Mola, kwa hivyo na wafuasi hao wanamsaidia kiumbe huyo katika kuwatoa watu kwa Mungu. Kwa hiyo siku ya kiyama wale watu wote ambao hapa duniani hawakutumia vyema neema ya fikra ambayo Allah amewapa, neema ya akili hawakuitumia vizuri, walijipweteka tu wakaacha, wakadanganywa na dunia na vilivyomo, wakawa ni wafuasi tu kwa maslahi madogo ya dunia, wakajisahau kufikiri kunafanya jambo lilikuwa sahihi, namna watakavyolalamika na kujuta, na majuto hayo hayataweza kusaidia chochote kile. Kuna watu hapa duniani kazi yao ni kuwapotosha watu kwa maslahi yao binafsi, na wale wasiotumia vyema akili zao wakakaa tu katika ulimwengu, basi hasara ni hii. Mungu anatupa tanbii tujue hilo lipo. Allah anasema wabarazu lillahi jamia, watahudhurishwa viumbe wote kwa Allah. Wabarazu lillahi jamia, watahudhurishwa. Neno baraza ni kudhihiri. Watu wakiwa ndani ya makaburi sasa wanatolewa kwenda katika mahshari, uwanja maalum. Kwa hiyo watahudhurishwa, watapelekwa hapo na watakwenda wakitaka wasitaki. Ndio wabarazu lillahi jamia, wote, mu'minihi wa kafirihi, awalu wa akhiruhu, muumini na kafiri, wa mwanzo na mwisho, wote. Wabarazu lillahi jamia, watahudhurishwa kwa Allah wote wote. Sasa faqala dhuafau, watasema wale dhuafau hapa duniani, dhuafa wale ambao walikuwa ni kazi yao ni kufuata tu hapa duniani, kazi yao wao ni kufuata, hawakuwa tayari kutumia vyema akili zao na kusikiliza mwongozo wa Mola wao chini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wamekuwa wapo tu. La takun ima, usiwe ima wa kufuatafuata tu, yani jitahidi sana kutumia akili yako vizuri. Ukiambiwa nawe jiambie, usibakie hivyo hivyo. Hao dhuafa ni wale waliowafuata mabwana katika dunia hii, tena mabwana wapotezaji, wakamwacha Mola mtukufu, wale ambao waliacha mwongozo sahihi kwa mitume na wale wafuasi wa mitume, maswahaba na wale wema waliofuata wema hawa, hawakuwafuata wao zaidi, wamefuata mabwana kwa dunia yao tu. Siku ya kiyama watakuwa maneno hayo wanayazungumza. Faqala dhuafau, watasema wale wanyonge siku hiyo, ambapo duniani walikuwa ni wanyonge, wafuataji tu, wanaamrishwa tu. Lilladhina istakbaru, kuambia wale ambao hapa duniani walikuwa wao ndio waliojifanya, waliotakabari na kujiona. Inna kunna lakum tabaa, jamani sisi tulikuwa tukikufuateni nyinyi. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, je nyinyi hamtusaidii sisi min adhabi llahi min shay, na sehemu yoyote katika adhabu ya Allah. Min ya kwanza ni tabiin, min ya pili ni tab'idh. Hii min shay'in ni tab'idh, kwa maana wale watasema jamani, Hamtusaidii sisi katika hii adhabu ya Allah sehemu yake chochote katika adhabu hii, angalau mkatupunguzia adhabu kubwa tukapunguziwa. Kama mimi naadhibiwa kwa 100%, basi angalau 5%, 10% nipunguzie kidogo machungu haya. Hamtusaidii kwa hilo. Qalu, watasema wale wapotezaji waliopoteza watu wao mabwana hapa duniani, lau hadana Allahu, lau na sisi angetuongoza Allah, la hadainakum, na sisi tukuongozeni nyinyi. Sisi tulipotea na sisi tukakupotezeni. Lau sisi tungekuwa tuliongoka siku duniani, basi sisi tungekuongozeni, lakini sisi tulipotea nasi tukupotezeni nyinyi. Hatuna njia. Sawaun alaina, ni sawa sawa kwetu sisi, ajazina am sabarna ma lana min mahis. Hey, sawa sawa kwetu sisi leo, ajazina, ikiwa tutaendelea kuangamia au kusubiri, sisi ma lana min mahis, hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kukimbilia hata kidogo. Yani ma lana min mahis, min ya ziada hapo kuonesha naam, hakuna jinsi yoyote ya sisi kuweza kukimbia na adhabu ya Allah, hatuna. Waislamu, hii ndio hali halisi ya kiyama. Tusione tunakwenda tu sisi, hapana. Tumia vyema akili yako, ukiambiwa nawe jiambie. Ufuasi huu katika maeneo yote, kwa sababu shetani anakaa pande zote. Kwa hivyo mimi na wewe tuwe makini katika tunayofanya. Hata sisi Waislamu katika maisha yetu tunaishi haya, ndani ya Uislamu wetu sisi kuna watu Waislamu lakini wamezua katika dini, wanafanya mambo yasiyokuwa sahihi na wanatiiwa na kufuatwa. Na mtu kimwambia hivi sivyo, yeye asikie, naambia hapana, hivi ndivyo, kwa sababu ndivyo wanavyotuambia shekhe zetu, ndio tulivyorithi, ndio tulivyokuta. Ndugu yangu, dini hii si ya kurithi, si ya kuona tu kwa mazoea, ina utaratibu wake maalum. Alipoondoka Mtume katuachia wasia, nimekuacheni Qurani na Sunna, mkifuata vitu hivi hamtopotea. Kwa hiyo na wewe jiongeze, hilo unalolifanya lina msingi katika sheria, jiongeze. Lakini ukibakia tu kufuata tu basi, ufuate tu, hamna kitu mbele ya Allah, ni kuangamia tu, hakuna mafanikio. Kwa hiyo tunatahadharishwa na tunaonywa, tunazinduliwa, tuwe makini. Hali hii siku ya kiyama itajitokeza, na kama ikijitokeza sasa, hasara yake ni hii. Kila mtu awe standby. Anasema katika tafsiri yetu, wa kharaja alkhalaiku min quburihim, viumbe watatoka kwenye makaburi yao. Wa kharaja alkhalaiqu min quburihim, viumbe watatoka wakiwa ndani ya makaburi yao. Ila Allahi, kwenda kwa Allah, yauma alqiyama, siku ya kiyama hiyo. Wa kharaja alkhalaiqu min quburihim ila Allahi yauma almiad, siku ya kiyama, kwa maana siku ya miadi hiyo, maana siku ya kiyama hiyo. Faqala alatba'u adhuafa'u, watasema wale wafuasi wanyonge walikuwa hapa duniani, wao kazi yao ni kufuata tu, anaambiwa anafanya tu basi katika ardhi. Watasema kuambia lisadati arruasa, mabwana na wale viranja au viongozi, watawambia nini? Inna kunna lakum ayuha sada atibaan, sisi enyi mabwana tulikuwa ni wafuasi wenu, tulikuwa sisi tukiwafuateni nyinyi, hatuna jinsi yote. Na tamiru bi amrikum, sisi tulikuwa tukitekeleza Maagizo yenu. Sisi tulikuwa tukitekeleza maagizo yenu, hatuna njia nyingine yote. Wanantahi binahyikum, na tunaacha kufanya kwa katazo lenu nyinyi. Mkituambia acha, sisi tunaacha. Subhanallah. Fahal antum dafi'una anna min adhabi la shay'a, je, mnaweza kutuondosha sisi katika adhabu ya Allah sehemu yote? Qala sadatul ru'asa, watasema wale mabwana viongozi, wale mabwana walikuwa viongozi watasema nini? Law wafaqana Allahu lilhidayati, kama Allah angetuwafikia sisi kuongozeni nyinyi, la arshadnakum, tungekuongozeni ilaiha, kwenye uongofu huo. Fanajauna jamian, tungeokoa sisi sote, min adhabi, kwenye adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Walakin dhalalna, tulipotea, faadhalnakum, nasi tumekupotezeni nyinyi. Tulipotea nasi tumekupotezeni nyinyi. Yastawi alaina wa alaikum an nadhufa an tahammuli aladhabi, ni sawa sawa kwetu sisi kwenu nyinyi kwamba sote kuwa madhaifu wanyonge katika kuibeba adhabu hii, au an nasbira, au kusubiri. Laisa lana maharab min aladhabi, hakuna njia yote sisi ya kukimbia adhabu hii, hatuwezi kukimbia, hatuwezi kukimbia. Tungekuwa sisi tumeongoka basi tungekuongozeni, lakini sisi tulipotea na sisi tumekupotezeni. Kwa hiyo sawaun alaina, wanasema sawa sawa kwetu sisi, ajazina am sabarna ma lana min mahisi, ikiwa tutapapatika, jazina kuteseka, kupapatika, kuumia, au tukisubiri, maana tukajikaza, hatuna njia, ma lana min mahis, hatuwezi kukimbia, hatuna pala pa kukimbilia. Kwa hiyo kila mmoja anapapatua kivyake. Huyu anamwambia bwana, wewe nipotea, wewe ndio sababu, sasa naomba msaada wako angalau nipate sehemu ya takhfifu katika adhabu hii. Naambia mimi sina njia ndugu yangu, sina njia, nilipotea nikakupoteza, wewe ulinifuata mimi, kwa hivyo mimi sina njia yote ile, hali yangu ndio hii, hali yote niliyokuwa na mimi, tuko pamoja, hakuna njia nyingine yote, hapana pa kukimbilia. Ingelikuwa mimi na wewe, mimi nimeongoka, basi na wewe ningekuongoza wewe, lakini kwa sababu sina hidayah, sikuwa na hidayah, basi nimeteketea na wewe, twende pamoja. Kwa hiyo hakuna tatizo, sote tutakuwa sawa sawa katika wimbi la maangamivu. Jamani, ufuasi huu, kufuata huku tuangalie sana, tuwe makini sana, unayemfuata ni nani, anayekwambia ni nani, ana sifa gani. Usiende tu basi kama ilivyo leo dunia, wengi sana viumbe wanawafuata watu lakini hawana misingi ya uongofu, lakini wanawafuata watu. Ni hasara kubwa sana. Sasa waqala shaitan, atasema huyu shaitan lain, lamma qudhiya al-amru, pale ambapo jambo litakapokuwa limeshahukumiwa, yani hesabu ishafanywa, ishamalizwa, mbaya na ubaya wake kajulikana mapema na mwema kashajulikana, kila kitu kishamalizwa, wewe kule, wewe kule. Atasema inna Allaha wa'adakum, hakika Allah tabaraka wa taala alikuahidi nyinyi, wa'ada alhaqi, tena ahadi ya kweli, wa wa'adtukum, na mimi nimekuahidini, fa akhlaftukum, nyie mkaenda kinyume na hilo. Waqala shaitanu, atasema shaitan, lamma qudhiya al-amru, wakati jambo lishahukumiwa, hesabu ishamalizwa, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, hakika Allah amekuahidini nyinyi ahadi ya kweli, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuahidini lakini nimekwenda kinyume na nyinyi, nimeshakusalitini. Wa wa'adtukum, na mimi nimekuahidini, fa akhlaftukum, lakini nimekusalitini, nimekwenda kinyume na jambo nilokuahidini.
Subhanallah, alikuwa matumaini, mafanikio, usio na wasiwasi bwana, itakuwa hivi itakuwa vile, na wewe ukadanganyika. Leo hali hii imetokezea sasa, anakugeuka hapo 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 tena kueleza wazi wazi, enyi Adamu, ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, hamkuambiwa la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, alam ahdi ilaykum ya bani Adam an la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni wa anibuduni hadha siratun mustaqima. Sikwambieni vinyi niabuduni mimi Allah, wa anibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kathira afalam takunu taqilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma ma kuntum takfurun. Kwa hiyo shetani anasema maamuzi yashamaliza, watu washajulikana. Wama kana liya alaykum min sultanin, nami sina mamlaka juu nyinyi tena, illa wama kana liya alaykum min sultani, nami sikuwa na mamlaka, sikuwa na nguvu ya kulazimisheni nyinyi, illa isipokuwa anda'utukum, mimi nilikuiteni, nilikushawishini, fastajabtum li, nanyi mkaniitikia, lakini sikuwa na mamlaka kwamba lazima kwa nguvu, sifa mimi sikuwa nayo, ila nilikushawishini, nikakurubunini, mkanikubali. Fala talumuni, kwa hivyo msilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu ambazo zilikulazimisheni mkatii mkanifuata. Mimi nilikushawishini tu, sikuwa na mamlaka kulazimisheni nguvu, nilitoa ushawishi wangu, nafsi zenu zikakulazimisheni mkanifuata. Ndio ile wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu nafs bal sawwalat lakum anfusukum amra. Allah anasema ala lisani Yaqub, nafsi zenu zimekushawishini, zimekufanyeni nyinyi mfanye jambo nyie. Kwa hiyo fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumu nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi leo sitoweza kuokoeni nyinyi na hii hilaki. Wama antum bimusrikhiya, wala na nyinyi hamtoweza kuniokoa mimi. Mimi siwezi kuokoeni nyinyi. Wama antum bimusrikhiya, bimusrikhiya, nyinyi hamtoweza kuniokoa mimi. Inni kafartu bima ashraktum, inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi nimekufuru, nilikanusha zamani katika yale ambayo nyinyi mmenishirikisha kwayo. Min qablu, kabla ya leo mimi nishakufuru, mimi kabla yenu nimeanza. Kwa hivyo leo sina utetezi wote, ninakuacheni mkono, nilikushawishini mkakubali, sikuwa na nguvu ya kulazimisheni, bali sasa leo nafsi zenu tu ndo msilaumu mimi. Inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalimu wao leo wako katika adhabu kali sana, tena yenye kuumiza vibaya mno. Inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalimu wapo katika adhabu chungu sana yenye kuumiza leo. Ndugu zangu katika imani, huu ndo uhalisia wa man asdaqu min Allahi qila. Haya maisha tunayekwenda, tuwe makini sana. Hivi ndivyo ambavyo Ibilisi atakapoturuka na kutukataa kabisa kabisa. Na kweli Ibilisi hana mamlaka tu sisi, lakini sisi nafsi zetu ndo korofi. Yeye ni ushawishi mdogo tu, lakini nafsi yako korofi inatii na kufuata. Kwa hiyo unaambiwa saa kikubwa leo, nafsi yako sema nayo mapema, ndiyo balaa kwako iwapo kama hukufanya umakini wa kushughulikia nafsi yako. Qad aflaha man zakkaha wa khaba man dasaha, amefanikiwa yule ambaye atakayeelea vyema nafsi yake, na amekula hasara atakayeshindwa kushughulikia nafsi yake akaiacha. Amekula hasara kubwa sana. Ibilisi anasema fala talumuni walumu anfusakum, mimi msinilaumu jamani, zilaumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kunusuru nyinyi au kuteteeni kutoeni kwenye adhabu hii, siwezi.
Wama antum bimusrikhi, na nyinyi hamwezi kunitetea mimi au kuniokoa mimi na adhabu hizi. Inni kafartu bima shartumuni min qablu, mimi nimekataa nyinyi kunishirikisha mimi kabla ya hapo na Allah, nilikataa kabisa, kwa sababu liko wazi Ibilisi amelaniwa na Allah akasema wewe umeangamia, laanati ila yaumil qiyama, na hana nafasi yote Ibilisi. Na Allah kwenye Qur'ani akatuambia jamani, huyo Ibilisi hana mamlaka kwa wale waliomwamini Allah kweli kweli. Ama wale ambao hawamtaki Allah basi atakuwa na nguvu ya ushawishi kwao, lakini wale waliomtii Mola kweli kweli basi hawana mamlaka na shetani. Kwa mimi nilikataa kabisa hapo zamani. Inna dhalimina lahum adhabun alim, basi kama dhalimu leo wapo katika adhabu yumizayo tena kali sana. Waqala Iblis hina dakhala ahlul jannati aljanna, atasema Ibilisi wakati ambapo watu peponi watakapoingia peponi, wa ahlun nari nara, na watu motoni kuingia motoni. Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi, Allah alikuahidini ahadi ya kweli hakika hapo duniani. Wa anibuduni hadha siratun mustaqim, niabuduni mimi na ndio njia sahihi. Alikuahidi ahadi mapema ya kweli. Fa anjazakum ma wa'adakum, ametekeleza aliyokuahidini. Ukifanya hivi itakuwa hivi na hivi itakuwa hivi, ameshatekeleza hayo Mola mtukufu. Wa'adtukum wa'ada al-batil, na mimi nilikuahidini ahadi ya uongo ya batil. Falam ufi, mimi sikutekeleza, nimekwenda kinyume. Bima wa'adtukum bi, kwa yale ambayo mimi nilikuahidini. Wama kana li min quwwa, mimi sikuwa na nguvu. Aqharukum, ya mimi kulazimisheni nyinyi, fi dunia biha, na kumwasi Allah na kuntii mimi. Mimi sikuwa na nguvu hiyo kuilazimisha nafsi yako initii mimi. Duniani, fi dunia alal kufri wa dhalali, kwenye ukafiri na kupotea na upotevu. Wala lakin da'utukum ila al-kufri, mimi nilikualikeni, nilikushawishini kwenye ukafiri. Wazayyantu lakum al-maasi, mimi nikakupambeni nyinyi maasi, mkapenda raha za dunia za maasi, ulevi, zina na mfano kama nyinyi mkapenda. Fasara'tum ila itibai, haraka sana mkanifuata mimi. Fala talumuni ala ma hasala lakum min adh-dhalali, msilaumu mimi katika ule upotevu uliotokea kwenu nyinyi, msilaumu katika hilo. Walumu anfusakum, zilaumu nafsi zenu. Fahiya aula billawm, fahiya aula billawm, hakika nafsi ndio zinastahili hasa kulaumiwa, sio mimi. Ma ana bimughithikum bidafi aladhabi ankum, mimi siwezi kuteteni nyinyi na kuondosheni adhabu nyinyi. Wama antum bimughithiyya bidaf'i anni, na nyinyi hamwezi kunisaidia mimi kwa kuiondosha adhabu kwangu mimi, hamwezi. Inni kafartu bija'alikum iyaya sharikan lillah fi dunya, mimi nilikataa kukufanya nyinyi kwamba mimi, yani kufanya nyinyi niwe mimi ni mshirika kwa Allah, nilikataa mimi huko fil ibada, katika kumwabudia Allah. Inna dhalimina bishirki billahi fi dunya, hakika madhalimu waliomshirikisha Allah hapa duniani kwa kumwabudia Allah na mwingine na mimi na wengine na mfano wao, fi dunia, na hapa dunia, wal kufru bi, na kumkufuru Allah tabaraka wa taala, lahum adhabun muji, wana adhabu yenye kuumiza, yantadhiruhum yawm alqiyama, adhabu hiyo inawasubiria wao siku ya Kiyama. Kwa Ibilisi yeye anatukuruka namna kama hii. Maneno haya anayasema Allah tabaraka wa taala, na huo ndio ukweli, hakuna njia, hakuna badala, hali ni hiyo. Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha biidhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Sasa Allah anatuambia targhiban lana, kutupa targhibu, kutuhamasisha sisi. Waliopotea ndio wanalaumiwa, wanalaumiana na Ibilisi na wote wanaangamia. Sasa upande wa pili, sasa wale wote waliomtii Mola mtukufu, waliosikiliza maneno ya mitume wao, maneno ya waja wema, maswahaba na wema, wakawatii wakawafuata. Sasa faida yao ni hii hapa hii, Wa udkhila alladhina amanu, na wataingizwa wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mazuri, jannatin, katika pepo, pepo nyingi sana wataingia pepo za aina tofauti, tajri min tahti al-anhar, pepo hizo inapita chini yake mito, khalidina fiha, watakaa humo milele, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao ndani ya pepo hiyo ni amani. Assalamu alaikum, amani wao kwa wao, Mola wao, viumbe watukufu, maamkizi yao ni amani tupu wakiwa ndani ya pepo hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma ij'alna minhum. Anasema walamma dhakara Allahu masira al-kuffari yawm al-qiyama, alipotaja Allah mafikia makafiri wa kiyama, tarhiban minhu, kwa ajili ya kuwatisha wao na hali ngumu hiyo. Dhakara masira almu'minina targhiban fihi, anataja sasa mafikia waumini kuwaraghibisha waumini wajitahidi, wasirudi nyuma, wakaze buti hapo walipo, wasije wakarudi nyuma ndani ya pepo hiyo siku ya kiyama. Faqala taala, akasema Allah, wa udkhil ladhina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha biidhni rabbihim tahiyatuhum fiha salam bikhilafi maswiri dhalimina wa bikhilafi maswiri dhalimina, na kinyume na mafikio watu waovu. Udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin, wataingizwa wale walioamini na kufanya matendo mazuri katika pepo, tajri al-anharu min tahti qusuriha wa ashjariha, inapita mito chini ya makasri, majumba makubwa ya kifahari, wa ashjaria, na chini ya mito. Uislamu unataka nini wana? Leo unaona makasri ya watu waliokuwa nayo hayo, hafu wenyewe makafiri, hamjui Mungu. Hii faida ni ndogo sana, ambayo ni masaa machache. Au ishi miaka 70, ishi miaka 100, wapi na wapi na maisha milele yasiyekatika, wapi na wapi. Kulu watamatta'u qalilan innakum mujrimun, kuleni na stareni muda mdogo tu, nyinyi ni waovu, moto ndio makazi yenu, hamna kitu. Waislamu, dunia ni sehemu fupi sana, vyote kavyokuwa ni sehemu fupi sana ukompea na maisha milele yajayo ya akhera. Chini ya majumba ya kifalme ya kifahari na miti chini yake kuna miti, maji yanapita. Makithna fiha abada, watakaa humo milele. Biidhni rabbihim wa haulihi, kwa biidhni rabbihim wa haulihi, kwa idhini ya Mola wao na kwa matashi na kuwezeshwa na mwenye Allah tabaraka wa taala. Yuhayyi ba'dhum ba'dha, wao kwa wao wanasalimiana. Watuhayyihim almalaika, na pia watakuwa wanasalimiwa na malaika. Wayuhayyihim rabbuhum subhanahu wa ta'ala, na Mola wao mtukufu anasalimia bisalam, kwa maneno mazuri, assalamu alaikum, amani juu yenu. Ndio salamu bwana, maamkizi ya watu wema. Udkhuluha bisalam, ingieni kwa amani. Pepo maamkizi ni amani, kwa sababu hiyo ni amani tupu. Hakuna vita umo, hamna watu kudhalilika umno, hamna watu kuteswa umo, ni amani tupu. Udkhuluha bisalam, ingieni kwa amani kabisa. Kwa hiyo maamkizi yao ni amani, wao kwa wao amani tupu. Wanazana ma fi suduri min ghillin ikhwana, tunaondosha kwenye mafundo kwenye vifua vyao, wanakuwa ni ndugu, hamna kuchukiana, hamna jealous, hamna hamaki kwa wao. Tumeondosha kile kitu ambacho wanacho hapa duniani, amani tupu kwa wao. Malaika amani tupu, Allah anaamini amani. Unataka nini katika maisha ya jamani? Unataka nini? Jambo la ajabu, neema kama hizi hapa duniani tunaona wachache wanaoshughulikia, wengi hawana habari kabisa. Ama kwenye mkumbo wa laana na mabalaa duniani, watu wanakwenda minika wengi sana wanakwenda. Raaitu nnasa kad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu nasu an kad dhahabu. Nimeona watu wanamiminika kwa mtu mwenye dhahabu ambaye hana dhahabu, watu wamkimbia. Raaitu nnasa kad infaddu ila man indahu fidda, watu wamekwenda kwa spidi kwa mtu mwenye fedha. Man la indahu fidda wa nasu an infaddu, kwamba hana fedha watu wamemkimbia, hana baraka kabisa. Dunia yetu, lakini hii dunia hii na mwenyewe ambaye ni Allah tabaraka wa taala.
Ili tufanikiwe tumfuate yeye, wengine wote hawafai, lakini sisi tunakimbilia kwa waovu, tunaangamia na tunaacha maisha milele ambayo yana starehe sio katika, hatuna habari nazo kabisa. Ndugu zangu, katika paragrafu hii aya ambayo tunamaliza nayo na itakuwa ndio chanzo cha maudhui inayofuata, anatuonesha Allah tabaraka wa taala tena kwa mfano. Waarabu wakati huo wanajua mtende na faida yake ulivyo. Sasa ili uone, uangalie mtende huo ulivyokuwa, kwa nini umenawiri, kwa nini umekuwa vizuri hivyo, ni sababu. Sasa jiangalie na wewe kwa hivyo ulivyo, maneno yako uliyosema, je, yanakupa unawiri kama huo au tofauti? Ndio Allah akasema, alam tara kaifa daraba Allahu mathala, huoni Allah kwa mapenzi makubwa anazidi kutuelekeza na kutufahamisha tufahamu, azindue akili zetu, tujielewe, tupambanuke, tufikiri. Jamani, tumepewa akili tufikiri jamani, sio tuzipo tu akili, hatufikiri vizuri, tufanye maamuzi kwa busara. Masikio sikia, macho ona, moyo fikiri vyema, fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, huoni namna Allah alivyopiga mfano? Mfano gani? Kalimatan tayyiba, neno zuri, la ilaha illa Allah, ndio neno zuri hilo. Kalipiga mfano vipi? Kashajaratin tayyiba, ni sawa na mti mzuri. Asluha thabitun, mti huo shina lake ni madhubuti, shina lake lilokamata mti huo ni madhubuti. Wa faruha fi samai, na matawi yake yameelekea mbinguni. Yani shina lake chini ni madhubuti. Kwa ilikiwa madhubuti na mtu utakuwa madhubuti. Ukiwa mti madhubuti, na maana utafyoza maji vizuri katika vyanzo vya ardhi, chini ya ardhi. Ukipata maji vizuri, mti huo utanawiri, matawi yataelekea angani, yatatoa matunda vizuri, utapendeza mti kwa sababu ya umadhubuti wa shina. Tashbihi tamthil. Subhanallah. Kalima la ilaha illa Allah, neno hili likiwa kweli aliyotamka limetoka moyoni, kamfahamu kweli Allah ndo shina, moyo ukakaa sawa, ukaelewa moyo, basi viungo vyote vitakaa sawa, vitanawiri. Mikono itakuwa vizuri, masikio yatakuwa vizuri, macho yatakuwa vizuri, miguu itakuwa vizuri. Miguu itaenda kwenye kheri, macho yatazama kheri, masikio yatasikiza kheri, mikono itafanya kheri, maamuzi yatakuwa kheri, si ya shari, kwa sababu idara ya moyo ni sahihi, ndiyo shina. Kwa hiyo matawi yote yatafanya vizuri. Kapigia mfano na mti mtende. Alam ta'lamu ayuha rasul kaifa daraba Allahu mathalan likalimatin tauhidi, utambue ewe mjumbe wa Allah namna gani Allah alipigia mfano neno la tauhidi, alati hiya la ilaha illa Allah, hina mathalaha bishajaratin, alipolipigia mfano na mti tayyiba ambao ni mzuri, hiya nakhla ambao ni mtende, jidhuha, shina lake au gogo lake chini, dharibun fi qarali al-ardhi, limejikita vizuri kwenye kina cha ardhi. Tashrabu alma biuruqiya tayyiba, jogo lile linakunywa maji kupitia mizizi yake kwenye ardhi chini. Wa faruha murtafun fi samaa, na matawi yake yameelekea imeinuka kuelekea mbinguni. Yashrabu min nada, yanakunywa maji ya nada. Maji ya nada ni maji yale, tukisa nada ni mfano asubuhi kukicha, umande umande ule ndo nada, umande le ambao mvuke ule, basi matawi yanapata kwa maji kupitia ule mvuke wa maji. Wayastanshiqu alhawa atayib, na yanavuta hewa iliyokuwa nzuri ambayo ni oxygen. Kwa hiyo yanawiri sasa, yanapendeza, yananawiri na kuwa safi, maji safi yanapata chini, angani hewa nzuri, basi mtu anakuwa mzuri, unapendeza. Ndivyo ilivyo kalima tauhidi, akitamka mtu ikafanya kazi kweli katika moyo wake, maisha yake yanakuwa tofauti kabisa na mtu ambaye hajaitamka vizuri. Kwa hiyo faida ya mtu katika maisha duniani ni faida ya moyo wake ulikaa sawa. Ukimwona mtu Macho yake, masikio yake, maneno yake, mikono yake, miguu yake haina maamuzi ya busara zaidi ya vurugu. Shida lake ni korofi, haliko sahihi. Faida fupi katika paragrafu hii anasema, min fawaidi alayati bayanu sui aqibati tabi wal matbu'u ijtama ala albatili, kubainisha mwisho mbaya wa mfuataji na mfuatwa endapo watakutana katika batili, hatima yake ndio hiyo kama tunavyoona. Bayanu anna shaitana akbaru aduwwin li bani adama, kubainisha kwamba shaitani ni adui mkubwa kwa wanadamu. Wanaukadhibun makhdhulu dhaifu, yani muongo tena ni msaliti mkubwa sana, afu ni dhaifu sana, hana lolote, hana nguvu yoyote, wewe tu. La yamliku li nafsihi, hamiliki nafsi yake maskini Mungu kujua kwa yeye, wala li atba'i shay'a yawm alqiyama, wala kwa wafuasi wake chochote siku ya kiyama, hana umiliki huo, hana hati miliki hiyo. Vipi wewe umfuate yeye? Itirafu Iblis, kukiri kwa Iblis, ana wa'da Allahi ta'ala huwa alhaq, kwamba ahadi ya Allah ni kweli. Iblis anakiri kwamba ahadi ya Allah ni kweli. Wa anna wa'da shaitani inma huwa mahdhul kadhbi, wa anna wa'da shaitani inma huwa mahdhul kadhbi, na ahadi ya shaitani ni ahadi ya uongo tu. Yeye mwenyewe amekiri kwamba ahadi ya Allah ni kweli na amekuahidini, nyinyi mmekataa. Inazungumzwa siku ya kiyama. Leo mimi sina nguvu ya kunusuru nyinyi, wala nyinyi mnaweza kunusuru mimi. Hakuna njia, tunaangamia tu. Kwa hivyo kitendo hicho kinathibitisha kwamba mimi na wewe tuzidi kuwa makini. Huu mvuto wa Ibilisi na wafuasi wake ni feki, tuikubali ahadi ya Allah, yeye ndo mkweli. Faida ya mwisho kabisa, tashbihu kalimati tauhid bi shajarati tayyiba tayyibatu thamar. Imefananishwa kalima tauhidi inavyokuwa sahihi katika moyo wa mja na mti uliokuwa mzuri wenye kutoa matunda, faida yake katika maisha ya binadamu. Al-ali al-aqsani, ambao matawi yake yako juu zaidi. Athabitatul judhuri, ambao mizizi yake ni imara, ni madhubuti. Kwa hivyo na wewe ili uwe imara, uwe madhubuti, usiumbishwe ukayumba, usivutwe ukavutika, basi imarisha idara yako ya moyo kalima tauhidi. Haikuwa imara, shekhe, utayumbishwa kama tunavyoona katika mifano hii mitukufu ambayo Allah atupigia sisi ili tuweze kuelewa. Ya Rabbi, wallahi maneno yako haya ni ya haki, pepo ni ya haki, moto ni wa haki. Sisi viumbe wanyonge madhaifu, tuokoe na mazingira haya magumu. Tunahitaji hidayah yako ya Rabbi, tuongoze, tuthibitishe katika dunia hii kwa kuifuata haki hapa duniani, na tufishe hali ya kuamini ya Rabbi, bil kitabi was sunna wal imani al kamili. Tawaffana wa anta radha anna ya Rabbi, tawaffana wa anta radha anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.